Akaingia ndani ya nini?
Ya mwili.
Akaingia ndani ya viungo. Wachana na mtu wa Mungu asikize neno la Bwana. Amen.
Amen.
Maana nyumba ya Mungu watu wasikize neno la Bwana. Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ikiwa mwili wako hauna kinga, shetani hugeuza huu mwili akaufanya kuwa store yake. Hello? Hello.
Shalom.
Na uangalie Wakristo wengi katika ulimwengu wa kiroho wamekufa kiroho. Sasa wamebaki kuwa workshop ya nani? Hello? Najua huwezi sema amen, lakini ni ukweli. Na kama uamini ni ukweli, utasikia tu viungo vyenyewe vikikwambia hapa kuna kitu kimefanyika ambacho sio kizuri. Amen.
Amen.
Hapa kuna mwanya. Shetani amefanya nini? Ameingia. Amepata mpenyo na akaingia ndani ya mwili wangu. Ndio maana unauma. Mwili huwezi ukauma kama fenzi iko sawa. Nani anakubaliana na mimi? Halo? Huwezi umwa na tumbo kama pepo alijapata mahali pa kupenya liingie katika hilo tumbo. Na Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu la nani? Sasa lako limekuwa hekalu la magonjwa ama limekuwa hekalu la nani? Unapojinyosha unasikia mwili wako ni hekalu la nani?
Mwili inauma ni imekuwa hekalu ya shetani.
Naomba tu tusimame. Mtu ajinyoshe asikie ako sawa. Je, hili ni hekalu la Mungu ama ni hekalu la nini? Simama tu kwa jina la Yesu. Jinyoshe tu vizuri. Jinyoshe tu vizuri. Unajisikia aje? Wewe ni hekalu la nani?
La Mungu, la Jehova.
Kama ni hekalu la Jehova, bado hiyo paini bado iko. Hiyo uchungu inatokea wapi? Tukae chini kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Kama wewe ni hakika ni hekalu la nani? Je, hekalu lingine kukuja kukutawala limetoka wapi? Hello. Maana kuna mahali ambapo kuna mwanya ambaye shetani anaweza akapitia. Na hiyo nafasi alipoiona ndio maana akaingia ndani ya maisha yako. Akapanda mbegu. Halo.
Halo.
Akapanda nini? Mbegu inaitwa kansa. Akapanda mbegu inaitwa kifua. Akapanda mbegu inaitwa kichwa. Akapanda mbegu inaitwa anemia sijui nini na yale mengine yote, hizo mbegu zingine katika store ya shetani. Mnajua hizo mbegu ambazo anazozipanda.
Mungu anatupenda jinsi tulivyo.
Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Mbegu nyingi ni kama vile unaenda Kawangware unasema kuna maharagwe sijui nasikia ingine inaitwa Wairimu, sasa kuna Muthoni, labda kuna zinginezo na zinginezo. Amen. Unajua Wakikuyu ni hatari, wana uchambuzi wa ajabu ajabu. Kama kuna maharagwe yanaitwa Wairimu, na ingine itaita hufai iitwa Muthoni. Amen.
Amen.
Hivyo hivyo unapoenda kuchukua hiyo mbegu, unakuja kuipanda katika ndani ya shamba ambalo limeandaliwa. Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Hivyo hivyo ndio shetani anafanya. Akishapata shamba ambaye ni wewe, lakini ni shamba la mwenyewe, maana yeye huwajaka mambo ya Mungu. Amen.
Amen.
Maana yeye hakuumba umwili, yeye anakuja kuwajaka kilicho cha nani?
Cha Mungu.
Kilicho cha Mungu. Shalom. Akishaona kuna mwanya, akaona hii shamba ni kama haina mwenyewe, anaenda anaweka fenzi yake ya kuzimu. Amen.
Amen.
Ananyakua kile ambacho sio cha. Shalom. Alafu anaenda katika store yake anasema leo nitapanda anemia, leo nitapanda tumbo, kesho nitapanda nini? Nikivuna tumbo nitaweka nini? Mbegu nyingine. Shalom. Na hivyo hivyo ndio wanadamu wamekuwa wakihangaishwa. Hello.
Hello.
Hivyo hivyo ndio wanadamu wamekuwa. Hata Wakristo wengi wanafanya nini? Wanahangaishwa hivyo hivyo.
Maana wamekuwa mashamba ya mashetani. Shalom.
Shalom.
Ama sio hivyo?